Hivi shemegi.
Asafi tu.
Wema lakini.
Kwema.
Shemegi, naona siku nyingi nasubiri jibu lako kutoka kwako lakini sijalipata.
Jibu lipo tayari. Jibu lipo tayari kabisa. Wewe ni lazima tu utamuoa Mamu.
Sawa, lakini mimi nishaambia wazazi kama nitampeleka nyumbani. Na nasubiri jibu kutoka kwako tu mimi nimpeleke.
Hakuna tatizo kwa sababu mimi ndo baba na mimi ndo mama kwa saizi kwa Mamu. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya tu saizi naelekea shamba. Lakini nitakaporudi nitakaa na mdogo wangu tutaongea kuhusiana na swala hili, baadaye mimi majibu nitakuletea mwanangu.
Haya, poa.
Wewe ni lazima umuoe mdogo wangu.
Poa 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 poa.
Mimi na wewe ile.
Poa.
Okay. Ah, na shemeji naye huyu.
Kama kawaida.
Mamu! We Mamu we!
Be.
Njoo. Mdogo wangu. Unajua uko shamba nilikotoka mimi nilikuwa sina amani kama mimi nitakukuta hapa nyumbani. Kwa nini? Kanichukulie maji kwanza hebu. Peleke kikopo hicho. Nahitaji tuongee mdogo wangu. Sogea pale. Kaa huku, kaa huku. Mamu mdogo wangu.
Be.
Hii ni wiki ya pili imepita sasa. Mbona hujamleta we mtu wako?
Nitamleta kaka, si nimekwambia nitamleta.
Bado nini mdogo wangu, unasubiria nini?
Sasa kaka, mambo yanakuwa haraka kama hivyo, si inabidi mtu ajipange.
Ajipange na nini? Yesu anakupenda kweli?
Sawa, nitamleta.
Sawa vipi? Mimi nakupa wiki hii moja tu. Hiyo ni ofa kwako ndugu yangu. Na kama hutomleta nyumbani kwangu huyo bwana wako, basi maamuzi nitakayochukua mimi,
Maamuzi gani?
yule ambaye kuwa nitampenda mimi ndo nitakayempokelea. Unaenda wapi?
Ehe, bwana wewe bora ni. Yaani sina hata amani. Huyo kaka asubuhi, mchana, jioni anakuzungumzia wewe tu, anataka uende nyumbani.
Sasa Mamu, ndege wangu, tuseme huyo kakayo hajui kwa maisha magumu.
Maisha magumu ndio, lakini ndio kila siku.
Kwa hiyo nataka mfanyeje mie?
Ufanyeje? Hujui cha kufanya?
Haya, nitakuja basi.
Hujui ya?
Cheupe cheni ganda. Ganda hivyo hivyo. Haya ndugu yangu, mimi nikwambie. Wajitie wasiwasi kwa mpuuzi huyu. Sasa ndugu yangu, wewe huwa kuhangaika kwa mpumbavu kama huyu. Huyu mume ukinitazama, mume huyu una maradhi ya kuganda na kifafa. Pokea mume anaenda kakakeo, huyu si mume. Mume hakai hivi na upumbavu huo. Eh? Asumani. Asumani nakupata. Hatari. Na wataka ganda hivi. Shemegi. Tafuta mume uolewe. Tafuta mume uolewe ukatulie kwenye ndoa ya huyu si mume. Kijio hakimiliki. Kibiriti mkazi kwake huyu. Watakachukua mtungi boy, mtungi kama tundazimu. Cheusi dawa, watu wakita cheusi dawa. Waache watu wenye pesa zao wanchukue mtungi. Wakarizike na ndoa yao. Huna ume wo.
Yaani mimi nimepoteza muda wangu siku zote nagombana na kaka. Yaani kila siku sina hata amani nyumbani nakutegemea wewe. Kumbe wewe unakuja unanifanyia utoto kama huo. Huo si utoto huo.
Ni utoto.
Kaeni na utoto wenu.
Akae na utoto we. Asumani ganduka.
Ama rafiki yangu Kidundo kushanipata. Yule unaojua kwa ni mwanamke wangu ambaye natarajia kumuoa. Halafu leo kushampa maneno kama hivi alo rafiki yangu.
Ah, humume we, humume huna ume wa mahali. We umfujaji. Watu watakao wasitiri ndoa zao, waje waume makwao huko, alhamdulillah rabbil alamin, mtoto nzuri kama yule. Halafu atakafanya upumbavu mwende ukamfuje wewe, halafu mwache mitani.
Mimi sijui tena nawaza nini kupingana we. Ah, haya tu. Hilo lisilokuja.
Na bado tunakapinga mpaka humpingo hawisio. Tete zetu.
Twende kupata we.
Shingana yo.